Wewe nimekwambia lete maji jamani, njoo huku nyuma, mna naagiza maji muda wote.
Nimeshafika.
Leo leo kazi ipo.
Eh?
Nimeshafika, maji haya hapa.
Unajua unaniona kama matako yako.
Maji haya hapa.
Subiri, sawa.
Sawa.
Nimemwita Bakari muuza maji.
Sawa.
Bakari muuza maji, wewe nani?
Sawa, Bakari ni kijakazi wangu au mfanyakazi wangu. Bakari mke wake kajifungua, kwa saizi kazi nafanya mwenyewe. Hapa nimetoka ofisini nikasema nipitishe oda za watu wote.
Sasa wewe una nguo gani hizo kweli?
Wewe
Mimi naogaje hayo maji haya?
kivipi yani? Wewe unataka nguo au unataka
Nimeagiza dumu mbili, dumu mbili, Bakari lete dumu mbili. Sasa hivi unaniambia umekuja sina kuja.
dumu mbili? Dumu mbili tumekosa. Bakari akanipigia simu akasema bosi anahitajika maji, sawa. Sasa nikaangalia pale kuna maji ya kuoshea maiti.
Wewe mjinga nini wewe?
Nikasema hata nikuletee kidogo hata ujitoe walau kipofu. Ameniambia
Hebu acha ujinga bana wewe. Sasa maji ya kuoshea maiti, mimi ni maiti.
ndo maana nikakwambia kama unaweza ukatumia. Kuna mwingine ana allergy.
Hebu sikiliza, hebu sikiliza.
Ila ukiatumia vizuri
Hebu ongea taratibu bana, hebu ongea kama mtu mwenye akili timamu.
ndio nakwambia hivi, ukiatumia
Hebu ongea taratibu, sababu uko kilingeni, uko bafuni kwa mtu.
anakuambia hivi, sawa.
Eh, sivyo unasemaje?
Ukiatumia vizuri pia unaweza ukatoa nuksi.
Acha upumbavu wewe.
Ndio maana pia nayauza bei.
Mimi sijataka maji ya maiti nitoe nuksi, umesikia mimi na umesikia mimi na nuksi?
Haya hapa ni ya maiti za Somalia huko kwenye vita. Yalichukua pale wameoshaosha maiti ndio wakakusanya ni machache. Kwa anakuuzia kwa bei ya maji ya maiti.
Hebu acha upumbavu bwana. Nimeagiza maji dumu mbili na niletea maji ya maiti. Nani atachukua maji yako kwa akili yako timamu?
Ya.
Nani atachukua maji?
Kuna mbunge sasa, kuna mbunge alikuwa pale namhudumia.
Mbunge ni wa kwako, mimi nihusu wewe. Mtu gani wewe?
Issue ni deep. Bwana hebu heshimu.
Mganga unauza maji, unafanyeje? Kazi zote wewe.
Na sio hiyo tu, pia mimi ni shemasi kanisani.
Ah, we koma wewe.
Kweli ni shemasi lakini pia ni engineer.
Wewe ni injinia wewe.
Ndio.
Injinia wa nini?
Wa majengo mbalimbali.
Kama
Unaona kwa mfano hili jengo lako, hili haujafanyia finishing.
sio jengo, huo ni ukuta tu wa kawaida, usije eh.
Ndio nakwambia huu ukuta haujafanyiwa finishing.
Aya, wewe hapo ungefanyia finish na nini hapo?
Huu hapa sawa, mfano ukanipatia, nipatie dili. Niamini. Niamini mjukuu.
Bana usinikoromee bana, sio pumbavu, ongea taratibu.
Sawa. Hapa.
Ongea kama mtu mwenye.
Kabla ya kutia rangi hapa na
Ongea kama mtu unaongea na ongea taratibu.
oh, kumbe mteja hapa tumehama fezi. Okay. Kama engineer hapa nitahitaji white skim wall put ili kwamba niweze kuupaka huu ukuta, baadaye ndo nitapaka rangi ili kwamba kulinda ukuta wako dhidi ya bakteria, wadudu, sawa, na unyevunyevu. Lakini kwa nyumba pia nafanya finishing ya ndani. Kwa maana naweza kuweka gypsum board. Sawa, gypsum board kwa ajili ya kulinda nyumba yako kwamba hata ikiungua moto masaa 6 haijashika moto. Karibu mteja, tunataka gypsum ngapi?
Sasa ngoja.
Nazichukua zote Magic Builders.
Hata kama mtu una nani, una kipaji hicho cha kufanya finish ya nyumba au manguo mekundu ya nini?
Hela haitoshi.
Na mavirembo hayo.
Hela haitoshi. Nimeona tu mtandaoni juzi kuna mtu miaka 32 ana malori 7. Kweli ni
Sasa wewe tayari hapo umri ushakata 70.
ndio nakwambia hivi, ndio maana nafanya kazi zote.
Ah, yani sio hivyo.
Ukiachana hii pia ninaweza pia kuwasaidia kina mama kuzalisha. Kama una mke wako labda ana ujauzito, lete.
Wewe nani, toa ujinga, toa ujinga. Beba maji ya maiti nenda.
Lakini pia nimeona una nuksi. Baba yako ndo anasababisha wewe usifanikiwe.
Ah, wewe baba, wewe nimemzika kitambo wewe. Ni maji nitakumwagia, bondoka wewe.
Ah, ushamzika?
Eh, nimemzika muda.
Babe kama nipigia cha kike.
Eh, wewe endelea. Ah, sio maji ya maiti, kwa mkweli bana.
Eh?
Wewe mwenyewe unaogopa maiti.
Umejuaje?
Una sura tu. Hebu niwekee nioge bana. Sio ujinga, umenipiga maji ya maiti.
Ah, ise basi sawa, hamna shida.
Acha nioge bwana. Maji machafu haya, acha ujinga wewe.
Goodbye.